Na bwana mdogo dharau zake hazijaanza leo. Na bwana mdogo dharau zake hazijaanza leo. Shilole akija sehemu yako amekuheshimisha. Kwa hiyo ukimdharau Shilole, maana yake umemwambia umma wewe ndio ulivyo. Acha kiburi. Kiburi ni kibaya sana. Ukikosa kujua maumivu ya mwenzako na shida za mwenzako ni kitu kibaya sana. Sisi sitaki unajua.
Funguka, funguka ndugu yangu.
Diamond.
Hawezi kushika namba moja miaka 2000.
Alikiba.
Hawezi kushika namba moja miaka 2000.
King.
Hawezi. Imba mziki uelewe. Kuna imba mziki kanisani. Usimbe mziki kama huo, imba mziki changamka.
Hey hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.
Eh bana, inakuwaje?
Fresh kabisa.
Kama kaa.
Kama kawaida.
Umejisikiaje kupewa milioni 1 bana?
Nimejisikia vizuri kwa sababu nilianza comedy kama masiara tu. Sasa inatokea unapata shilingi milioni 1 kwa sababu ya comedy ambayo labda watu walikuwa wanaona ni kitu cha ajabu. Na unajisikia tofauti. Kwa hiyo mimi najisikia tofauti kabisa.
Hebu tujuze bana, yani safari yako ya kuchekesha ilianzia wapi hadi hapo ulipofika? Kiufupi.
Kiufupi safari ya kuchekesha mimi nimeanza tangu niko shule. Sema mimi ni wa Moshi. Kwa hiyo nikawa nasema nitatoboaje hii game ya comedy. Kwa hiyo nikaona kabisa hakuna mahali naweza nikatoboa zaidi ya kuwepo Dar. Dar sina ndugu sema nitakuja hapa nifanye comedy. Kwa hiyo mimi namshukuru Mwenyezi Mungu labda kidogo alinijalia upande wa shule, kwa hiyo nikasema nitatumia shule ili nifike Dar. Kwa hiyo nikasema nitafaulu form 4, nitaenda form 5 na form 6 ili tu chuo nije Dar. Kwa hiyo nilipofanikiwa hadi kufaulu na form 6 nikasema hapa chuo nachagua Dar es Salaam. Nikachagua chuo Ardhi. Hapo nilipokuja tu Ardhi ndo nikaanza kupambana na comedy, kisha wafuata kina Miss Pilipili, nimeshahangaika mpaka nimefika hapa Cheka Tu.
Okay, sawa. Tumeona washiriki wote wanafanya vizuri. Umepata experience gani kutoka kwao?
Washiriki wanakuja kweli ni wazuri, alafu stand up comedy yani kama haina superstar. Yaani usiku hapa akifanya mtu vizuri, watu wanaondoka naye, Watanzania wanaondoka naye. Kwa hiyo experience ni kubwa, kila mtu anakuja na uwezo wake, kila mtu ana material yake, kila mtu ana test yake. Kwa hiyo hata audience inachagua kwamba mimi napenda nikimsikiliza huyu, huyu story zake zinanifurahisha. Kwa hiyo experience ni kubwa sana. Sasa hivi unaona timu imekuwa kubwa baada ya mimi nilikuwepo. Comedy Search leo kama tunashindana nao. Kwa hiyo unaona pia uwezo wao ni mkubwa. Kwa hiyo experience pia ni kubwa sana, changamoto pia ni kubwa, ushindani pia ni mkubwa.
Ulitegemea utapata hiyo milioni 1 ambayo umeipata?
Aise, kwa kweli sikutegemea kwa sababu milioni 1 ilikuwa ya Cheka Tu, milioni 1 ilikuwa ni ya kwa ajili ya mshindi mmoja tu. Sasa wewe unavyochekesha, kuna mtu akiwa stage unasema huyu amenizidi basi sipo tena. Lakini pale mbele nimefika nashangaa watu wanasema abaki abaki. Unajua kuna watu abaki abaki. Tukaanza kupewa huyu na huyu. Nikabaki tena. Ningetaka kutoa watu wasema abaki abaki. Nikasema hapa nitafika mpaka wapi? Basi yule dada akajitokeza, maskini ya Mungu, akanipa milioni 1.
Yule dada ameona nini kwako na ndio maana akakupa ile milioni 1?
Na kuna baadhi ya watu wanasema kwamba huyo dada huenda anakufahamu bana, ndio maana amekugea hela yote.
Yule dada mimi wakati naanza kuja kwenye comedy nilikuwa namfuatilia, nimesha DM sana. Akawa anijibu DM zangu, umeona? Siku moja nimefika Cheka Tu naye akaja hapa. Amefika Cheka Tu ameniona ndio sijui nani, umeona? Kwa tukaanza sasa kuongea, tukaanza kujuana. Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa haniamini, alafu nikaanza kupambana hapo. Kwa hiyo anasema kuna kitu, pambana pambana, kwa sababu yule ni pili, ni mchekeshaji wa Cheka Tu. Kama mmekuja Cheka Tu nyingi, yule mchekeshaji wa Cheka Tu, sema tu show hii hapa haja perform. Kwa hiyo nimesha perform, nimeshapanda naye stage moja. Kuna show ambayo alikuja Dar, aliperform pili, niliperform na mimi, kwa ni comedian mwenzetu. Lakini katika comedians wengi huwa ananikubali. Sasa sijajua kwa sababu yeye ni Mchaga, mimi ni Mchaga. Alafu kwenye mambo ya platform waga watu wana huyu mtu wa kwetu bana, mtu wa kwetu. Kwa labda aliona afanye kile pale kwamba kumtoa mtu wa kwao na nini hivyo.
Ni milioni 1 kweli au ni nusu yani?
Milioni 1 ile pale ndugu yangu.
Watu wanasema za mkao mmepeana pale, lakini baada ya hapo nakwambia mnipe bwana hela yangu. Chukua.
Hamna, hicho kitu hakijatokea, hakijatokea kabisa. Milioni 1.
Okay, sawa. Kwa hiyo mzungu amekuwa ni mtu ambaye anasaidia sana watu, na Eliud aliwahi kusema hapa ni mtu ambaye anamshukuru sana kwa sababu amemtoa kijijini kwao kule na amemleta kwenye platform kama hii na anazidi kufanya vizuri, au sio? Wewe unamuongeleaje kwa mzungu mpaka hapa alipokufikisha?
Ngoja nikwambie kitu. Mimi wakati nafika Cheka Tu mara ya kwanza, maana si Cheka Tu wakati tuna mazoezi, unakuja unafanya mazoezi up then wanakuangalia. Kama una uwezo wanakupa stage. Mimi nimefika mara ya kwanza, sikudanganyi, nilikuwa sijui kitu. Yaani nilikuwa sijui kitu, nilikuwa na idea tu. Nilikuwa na idea, nilikuwa na confidence. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo anaviangalia kwenye stand up comedy. Haangalii tu material wakati unakuja, as long as una confidence. Mimi nimefika mara ya kwanza Cheka Tu, sikuchekesha kabisa. Watu walikuwa wamekaa basi sikuwachekesha. Kwa hiyo akaniambia KIREDIO, endelea kuja usikate tamaa. Cheka Tu kama mjui, Cheka Tu kuna comedians ambao wanafanya mazoezi Kwa ajili ya kutafuta nafasi ya kwenye stage. Kuna comedians wako Cheka Tu mwaka wa 3 sasa hivi hawajapata hiyo nafasi. Lakini kwa anawaambia kuna vitu unaelekezwa, endelea kuja, endelea kuja. Kwa hiyo mimi sikukata tamaa. Namshukuru Mungu, mimi nilikaa kama miezi 4. Kama unakumbuka kuna ile timu ya Cheka Tu ilikuaga afu wakaondoka wakaenda kutengeneza kundi lao. Cheka Tu ikabaki, kuna comedians wakawa wametoka. Kwa hiyo akanipigia simu, KIREDIO, this time nataka upande kwenye show. Kwa hiyo mtu ambaye mimi sikutegemea yani angeniamini kiasi hicho, akaniambia mimi nakuamini uje ufanye show. Show yangu ya kwanza ilikuwa ni nzuri sana. Akaniambia KIREDIO, mimi nilikwambia endelea kutia juhudi, endelea kumuomba Mungu. Mpaka leo niko naye. Kwa hiyo Mzungu ni mtu ambaye ana roho nzuri na sio hiyo. Unajua kuna watu wengine wanasemaga kwa Mzungu akiwa mbele za watu anaonekana, hata leo ukiangalia testimony yake anafanya na yule kijana ambaye alimuokota. Ni yani ni ulka yake. Kwa Mzungu ana roho nzuri sana.
Ni mchekeshaji yupi ambaye unamuogopa hasa kwenye hawa washiriki ambao wapo?
Tuliofanya wote hapa hivi.
Ameona mnyali anasema huyu mkali yani ananifukuzia.
Kila mtu unajua ana ukali wake, na ukiwaachia audience waseme, audience waoga wanaangaliaga. Kwa mfano ukiangalia leo battle zilikuwa zinaangaliwa ni mbili, Joe Master sijui na Leonardo, lakini ukiangalia ukirudi huku chini kuna watu wamefanya vizuri kuliko Joe Master, kuna watu wamefanya vizuri kuliko Leonardo. Serious, ukiangalia Madevu ndio watu wamesema kwamba achukue ile hela ya ushindi wengi. Ukiangalia Madevu naona ameperform zaidi ya hao watu wawili ambao walikuwa wanasubiri. Kwa stand up comedy kuna kuamka leo, kesho unafanya vizuri, kesho kutwa unafanya vizuri. Kwa kwenye mimi waga nawaogopa wote. Yaani mimi nawaogopa wote, na ukiogopa wote unakuwa una hofu kwamba sasa kama naogopa wote hapa inabidi niandae kitu. Ukirelax kwamba eti pale mwanangu hamna comedian ambaye ananiweza mimi, utapotea sababu utarelax au utafanya kazi. Lakini ukiwa unawaandafia kwamba mwanangu unajua ana kitu, kwa unakuja na kitu chako. Na hisi ndio.
Kwa upande wa Eliud anasema hapa mnaogopana. Yaani kama unamuogopa fulani basi naye anakuogopa.
Hapa kwa kweli hapa tunaogopana. Hata zile battle za leo kabla ya ukiangalia hata kwenye interview kila mtu anamwambia mwenzake, lakini huwa tunafanya rehearse, tunasikilizana. Yaani tunajua kabisa huyu anaenda kuongea nini, anaenda kuongea nini. Huko naona unasema sema huyu jamaa mbona kama set yake ni kali zaidi ataua kuliko mimi. Kwa hiyo kuna namna unamuogopa, unaanza yaani kuogopana kupo.
Hivi kuna wakati nafikia mnakuwa mnavimbiana labda. Mnavimbiana, mimi huyu anifikia, yani mimi mkali yani.
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, niko kwenye platform ambayo ina viongozi wengi. Kichana kwa Mzungu, kuna viongozi wengine wa chini. Wanakaa na sisi, wanaongea na sisi kwamba bana, nataka muishi 1 2 3. Kwa hiyo sisi hapa sio kwamba tunajiendea tu. Wanatushape namna ya kuishi. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu. Mimi nimefika hapa, mimi wakati nafika kwenye platform Joe Master alikuwa ndo superstar wa platform. Lakini nafika naongea na Joe Master, anachukua namba yake, anachati na mimi kawaida. Mimi sijapanda kwenye stage, nikasema akikuona kama wewe ni comedian uko kwenye platform ya Cheka Tu. Tunaishi kama familia. Sijawahi kuona kuvimbiana kwa
Hiyo milioni 1 tunaifanyia nini sasa ndio umeipata yani? Mchongo mkubwa ambao utaifanyia.
Chongo mkubwa bana, mimi ni mwanachuo. Mimi ni mwanachuo, nimepanga.
Unakula hela sana wanachuo yani.
Ama si anaingia mwaka wa 3 sasa hivi. Kwa ukiangalia Cheka Tu mara mwisho tumefanya show ilikuwa ni mwezi wa pili. Pakatokea msiba Magufuli, pakaenda Ramadhani, pakatokea mambo sijui ya corona. Kwa hiyo tangu mwezi wa pili hatujafanya show, tumekuja kufanya show leo. Kuna hela nilikuwa nazimisi hapa katikati za show hizo ambazo ningefanya mambo yangu mengine. Kwa hiyo kuna vitu vilisimama. Labda ghetto, labda unaona hujaweka hichi, una plan na hichi na hichi na hichi. Kwa hiyo kuna mimi vitu vyangu tunaenda kuongezea kidogo. Nyingine natuma nyumbani kwa sababu pia mimi sijatoka kwenye familia ile. Mama yangu pia ananitegemea mimi, hata nikipataga mshahara hapa kucheka tu natoa kidogo nampa mama yangu. Kwa kama kuna hii milioni 1 nitampa mama yangu, nyingine nitafanyia kazi.
Unalipwa kama bei gani hivi labda?
Mshahara unasema ni siri ya mtu, lakini mshahara ni mzuri. Mshahara ni mzuri sana.
Ni mrefu.
Mshahara ni mrefu kwa sababu mtu angekuwa analipwa kidogo angekuwa ashaondoka au amesharopoka.
Baby baby naye tunamkatia ngapi?
Ndugu yangu mimi mchumba wangu tuliachana kwa sababu ya comedy.
Lakini tunamuona yuko hapa hivi, tumeona ananyapia nyapia hapa.
Okay, huyo mama mnamuona ni mdogo wangu kabisa, mdogo wangu.
Mdogo wake nani? KIREDIO? Mdogo wake KIREDIO?
Yuli.
Njoo basi hapa hivi kidogo tukuone.
Huyu ni mdogo wangu kabisa. Amekuja kuanza chuo mwaka wa kwanza, yuko pale FM. Kwa ndo amekuja na yeye da. Kwa hiyo ndo mara ya kwanza ananionaga tu kwamba kaka unaenda kwenye show tunakuombea sijui na nini. Kwa mara ya kwanza ndo amekuja amenishuhudia yeye.
Yeye kwa upande wake labda hatamani kufanya kitu ambacho unakifanya wewe.
Huyu ana akili sana, anapenda elimu sana. Ana kipaji kingine, huyu ni elimu anategemea. Sije kumuona ananiambia labda kaka mimi, unajua mimi at least kuna followers kidogo nimewapata pata tangu nimefika Cheka Tu. Kuna wanangu wenyewe wana dance, wenyewe wanaimba, tuko nao chuoni. Kwa hiyo mwanangu mimi naimba, mwanangu nisogeze link hapo, unamsaidia kupost status au pia na namba nyingi.
Lakini mdogo hapo hajawahi kuniambia kaka, labda mimi napika keki nipostie keki za, yaani hana kipaji chochote. Ni elimu tu anategemea.
Wewe unasoma wapi?
Mimi nasoma Ardhi University hapa.
Ah, okay sawa. Tunaona hapo sister yuko na rafiki yake na tunajua mnatumiaga sana masista kurekebisha michongo. Vipi ushafanya hivyo?
Kiukweli huyu rafiki yake
Lakini yuko vizuri.
lakini unamuona? Kiukweli nitafanya namna, nitafanya jambo. Nitafanya jambo.
Fanya hivyo. Sisi tunakushukuru sana ise.
Sawa, angusha. Shukrani sana hizi.
Mimi nilikuwa kufahamu
Comedian ambaye mimi namfuatilia, mimi sinaga eti uko mbele sijui Marekani. Mimi nimeanza kwa Eric Omondi huyu wa Kenya. Na Eric Omondi nampenda kwa sababu Eric Omondi anafanya stand up comedy. Unajua unafanya tu stand up comedy unawapa watu kwamba wakuone kwa mwezi mara moja. Lakini Eric Omondi anafanya stand up comedy, anafanya clip comedy za kawaida hivi. Drama comedy, anaingia mtaani anashoot clip. Mimi napenda sana ile, na ndio kitu ambacho na kwa sababu platform nimeshapewa. Kwa hiyo Watanzania wengi wanaanza kunifuatilia. Kwa hiyo nataka nje ya stand up comedy, kwa sababu mimi na kipaji pia cha kuigiza. Ukiingia kwenye account yangu kuna clip nyingi ambazo zinatembeaga sana vioni. Kwa hiyo nimemfuatilia sana Eric Omondi, nampenda Eric Omondi and nataka nifuate nyayo zake.
Labda kwenye mawasiliano, kwa sababu huwa na yeye anakujaga hapa sana, labda kwenye mawasiliano kwa mawasiliano.
Mimi Eric Omondi nampenda kiasi kwamba unajua sasa unakutana na Diamond afu unashindwa cha kuongea. Mimi Eric Omondi show mwezi wa 12 tulifanya naye hapa. Ilikuwa show Januari na hisi. Tulifanya naye stage moja, lakini mwezi kwa mimi sikuongea na Eric Omondi. Alafu kipindi kile bado mimi unajua mimi ni kama mgeni tu. Sema wanasema kwamba hao walikuwepo sio nini, lakini mimi ni kama mgeni. Mimi nilikuja niliwahi kidogo kupata platform kabla ya kwa hiyo Eric Omondi kwa siku ya kwanza namuona hivi. Nikabaki yani nampisha tu, anapita na kina Koi, anaongea na kina Joe Master, sikuongea.
Unamuogopa au?
Unajua ile ndio huyu leo nafanya naye kazi na leo nafanya naye stage moja. Huwezi amini sina hata picha na Eric Omondi na tulikaa naye hapo backstage. Kwa hiyo labda
Hata kipindi hata unashuka pale stejini hata kukupongeza kidogo bwana dogo, si unajua kama zile.
sasa yule Eric Omondi pia naona unajua ni brand. Yaani sasa Diamond ashuke kwenye show aanze kuwapongeza wale waliopewa stage wale kwamba oh, mimi nimekuona unaimba. Diamond akimaliza show anaondoka. Ndio kilichotokea kwa Eric Omondi. Kwa hiyo sikuongea naye, sina picha naye, lakini nahisi kuna festival inakuja, Eric Omondi anaweza akaja. Nahisi kwa sababu pia Wakenya wanatufuatilia. Mimi kwa aliniambia akaniambia nimepigiwa simu na Churchill, yule mwenye Churchill show. Akasema Churchill anamuulizia KIREDIO. Kwa hiyo it's a good thing kwamba na wao wameanza kuona kwamba kuna KIREDIO, kuna nani, kuna nani. Kwa hiyo hata Eric Omondi mwenyewe anaweza akawa ameona kwamba kuna KIREDIO. Na issue ya leo naamini, namuomba Mungu, naamini itakuwa itaenda sana kutokana na kilichotokea.
Sisi tunawapongeza sana ise kwa kitu ambacho mnakifanya.
Da, shukrani sana ndugu yangu.
Tunakushukuru sana.
Asante sana.
Na bwana mdogo dharau zake hazijaanza leo. Na bwana mdogo dharau zake hazijaanza leo. Shilole akija sehemu yako amekuheshimisha. Kwa hiyo ukimdharau Shilole, maana yake umemwambia umma wewe ndio ulivyo. Acha kiburi. Kiburi ni kibaya sana. Ukikosa kujua maumivu ya mwenzako na shida za mwenzako ni kitu kibaya sana. Sisi sitaki unajua.
Funguka, funguka ndugu yangu.
Diamond.
Hawezi kushika namba moja miaka 2000.
Alikiba
Hawezi kushika namba moja miaka 2000.
King.
Hawezi. Imba mziki uelewe. Kuna imba mziki kanisani. Usimbe mziki kama huo, imba mziki changamka.
Hey hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTVTanzania. Enjoy.